Cha tumbaku, kilimo cha tumbaku. Sasa tuzungumze tumbaku kidogo. Mahali nakosea? Bei ya tumbaku imeanguka kila mahali, nakosea? Kwa sababu gani? Morogoro kuna kiwanda kikubwa sana cha tumbaku, viko viwili au vitatu actually. Kuna viwanda vikubwa vya tumbaku. Nilipofanya mkutano wa Morogoro mwezi uliopita, wale watu wamiliki wa vile viwanda vya tumbaku walituma ujumbe kwangu, wakaniambia hivi, mheshimiwa, sikiliza, sikiliza tukwambie anguko la kilimo cha tumbaku. Manake mnafikiria sisi ndio tunaowanyonya wakulima. Kasema hivi, ukiangalia utitiri wa kodi tunazolipa kwa serikali kwa ajili ya zao la tumbaku, tukiwalipa wakulima bei wanayoitaka hatutapata faida. Hatutapata faida katika biashara ya kutengeneza na kuuza tumbaku na mazao yake. Sawa sawa. Kwa tunalazimika kulipa bei ndogo kwa sababu mzigo wa kodi tuliobebeshwa na serikali hatuuwezi. Namna pekee ni kupunguza bei za wakulima. Kwa hiyo wanasema ili bei ya tumbaku ipande, lazima sisi wanunuzi wa tumbaku tupunguziwe huu mzigo wa kodi. Sasa tunafanyaje katika mazingira haya? Mimi nimesema kwenye kampeni hizi kwamba kuna tatizo kubwa nchi hii ambalo linaangamiza wafanyabiashara, ambalo linaangamiza wenye viwanda, ambalo linaangamiza shughuli za kiuchumi nchi hii, mfumo wetu wa kodi TRA. Huu uwezo wa TRA wa kubandika watu kodi kubwa zisizolipika ndio unaoua biashara nchi hii, ndio unaoua kilimo cha tumbaku, ndio unaoua kilimo cha miwa Kilombero na maeneo mengine ya Morogoro. Ni kodi juu ya kodi juu ya kodi. Watu wanashindwa kufanya shughuli za kiuchumi kwa sababu hakuna faida. Sasa basi, ili bei ya tumbaku ipande, lazima tutatue hili tatizo la kodi. Tuwapunguzie kodi, tuwapunguzie kodi hawa wanaonunua tumbaku, wenye viwanda, wanunuzi wa kwenu hao, sawa? Tukiwapunguzia kodi hawatakuwa na mzigo mkubwa walionao leo. Halafu wakija, kwa sababu kodi imepungua, tutawaambia sasa kanunue tumbaku kwa bei ambayo italeta faida kwa mkulima. Mnanipata? Tumeielezea katika ilani yetu, msije mkasema nazungumza maneno ya bure. Tumezungumza hivi kuhusiana na namna ya kuwasaidia wa serikali wakulima wetu. Serikali ya Chadema itafanya yafuatayo ili kuboresha sekta ya kilimo. Na sehemu J inasema kusimamia bei za mazao na ruzuku zingine badala ya ruzuku kwenye pembejeo pekee. Maana yake ni kwamba tunataka kuweka utaratibu wa kulipa ruzuku kwenye mazao badala ya kupeleka pesa za serikali kwenye pembejeo peke yake.